Asante kwa kuendelea kuichagua Azam Sports. Habari za usiku huu. Jina langu ni Kennedy Moses. Karibu tukujuze yale tulionayo mezani kwenye Mshikemshike hii leo. Kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kimeendelea na mazoezi yake nchini Misri, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kujiandaa na fainali za AFCON 2025 zitakazofanyika Morocco. Maandalizi hayo yanaendelea chini ya kaimu kocha mkuu Miguel Gamondi, huku wachezaji nao wakijua ugumu wa kundi lililopangwa lenye timu za Nigeria, Uganda na Tunisia. Wachezaji wa Stars Bakari Nondo Mwamnyeto na Kelvin John wamesema wanatambua ugumu uliopo katika kundi C, lakini wanakiri kwamba kambi yao nchini Misri imewajenga kimwili na kiakili na wapo kwenye wakati mzuri zaidi huko kabili wapinzani wao.
Siku ya 8 au 7 sikosei. Maandalizi yetu hapo kwa 100%, nadhani ni baadhi tu wachezaji ambao hawajaweza kufika hapa kambini, lakini nadhani baada ya kesho kesho kutwa waweza kufika timu nzima. Lakini maandalizi hapa 100% yapo vizuri na tunaendelea vizuri kwa maandalizi, japokuwa kuna wachezaji baadhi ambao walipata small injury, lakini nadhani mambo yote yatakuwa vizuri ndani ya siku mbili. Nadhani mpaka mwalimu anataka tuwe camp hapa ni kwa sababu hali ya hewa ya hapa na Morocco naweza kushabihiana, ndio maana mwalimu anataka tutoke camp hapa ndani ya siku kwa ajili ya maandalizi. Nadhani tukaenda kule hali ya hewa na hapa itakuwa ni sawa, japokuwa kule wanasema kwamba kidogo imezidi, lakini nadhani tukikaa hapa na kule tutaweza ku maintain ndani ya siku mbili katika kabla ya mashindano. Kwa mtazamo wa kundi kwa lilipokuwepo, nadhani kwa mashabiki tutaomba tu wasife moyo. Sisi tumekuja hapa kuitetea nchi yetu ya Tanzania, tumekuja hapa kupigia taifa letu kwamba timu yetu tukikutana nayo sisi ni jasho na damu, tuweze kutaamua matokeo, taamua ndani ya dakika 90, lakini sisi hapa yote atakija kuingia katika mechi yote kukutana naye sisi hatuwezi kuhofia wala hatuwezi kuogopa. Sisi tunaweza kubishana naye na tunaweza kucheza mpira tunaotaka sisi hapa na tunataka mwalimu.
Hali ya timu iko vizuri kwa sababu tulikuwa msimu huu tulianza vibaya, tulianza kama tumepoteza mechi 4 za mwanzo. So lakini sasa hivi tuko vizuri. Pia tulianza bila kocha, lakini baadaye kocha akaja katikati ya msimu. Lakini tuko kwenye hali nzuri. Japo mwanzo tulikuwa chini kabisa, lakini sasa hivi tumesogea mpaka kwenye nafasi za juu za sita. So lakini tofauti ya kati ya mtu ambaye sisi tupo nafasi ya sita na yule anayeongoza pointi ni pointi 5. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa. Kwa hiyo tutakaporudi kwenye raundi ya pili tutahakikisha tunakaa kwenye nafasi za juu ili kujihakikishia nafasi ya kupanda. Mazingira ni mazuri ya kambi, maandalizi ni mazuri, benchi la ufundi kwa ujumla wanafanya juu chini kuhakikisha tunapata maandalizi yaliyo bora ili tukienda Morocco tufanye vizuri kwenye mechi zetu. Nadhani mimi binafsi kama mchezaji naweza nikasema nimejiandaa vizuri au tumejiandaa vizuri kuelekea mechi zote za kwenye AFCON, kwa sababu tunajua tuna kundi gumu sana, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunacheza na timu zote hizo. Ukilinganisha mechi ya kwanza na Nigeria itakuwa mechi ngumu sana kwetu. Lakini sisi kama wachezaji tunajua ubora wao, tunawaheshimu wapinzani, wana quality player especially kwenye offensive, wana wachezaji wazuri wenye quality kubwa duniani. Kwa hiyo tutaingia mchezo huo kwa kwanza kuheshimu na kuanza kufanya yale ambayo mwalimu anahitaji kufanya ili tuweze kupata matokeo kwenye mchezo yetu yote ya kwenye makundi.
Wakati kikosi cha Taifa Stars kikiendelea kujifua kupitia kambi yake jijini Cairo huko Misri, mkuu wa msafara wa kikosi hicho Dr. Suleiman Jabir ameambia Azam Sports kwamba mtazamo wa Tanzania kwa sasa ni kufanya vyema mpaka kuanzia hatua ya makundi na hatimaye kufuzu kucheza hatua ya mtoano kwenye michuano ya AFCON itakayoanza kutimua vumbi Disemba 21 nchini Morocco. Dr. Jabir ambaye pia ni rais wa shirikisho la soka visiwani Zanzibar ZFF ameongeza kuwa kocha Miguel Gamondi anaijenga timu kimfumo na kimkakati kwa kushirikiana na wataalamu wake wa benchi la ufundi. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Cairo anaarifu zaidi.
Kwa kweli mwalimu alichonacho ndani ya nafsi yake ni kutaka kuona kuwa kwanza vijana wafahamu na waelewe lengo na madhumuni ya kuweko hapa, lakini pia wafahamu kuwa mbali ya kufahamu kwa nini tuko hapa, lakini ile kazi ambayo tunatakiwa tukaitekeleze na tukaitendee haki kule kwenye michuano ya AFCON. Kwa hivyo moja kati ya jambo kubwa mwalimu amekuwa amejaribu kutengeneza mbali ya mambo ya kiufundi, lakini pia amekuwa anaangalia pia kimkakati jinsi timu ambavyo itakuwa inacheza, kwa sababu nilipata kuzungumza naye mambo mawili matatu, lakini pia anataka kuwa mbali ya watu, wakati mwingine tunazungumzia mifumo, unacheza mfumo gani na nini, lakini pia anataka kuona pia kimkakati, kwa sababu tuko katika mashindano na pale mwanzo tutakapoanza, kama unavyofahamu, tutakuwa tuko katika hatua za makundi. Tukitoka hapo tunataka sasa tufuzu kutoka hatua makundi, unatakiwa ufuzu kutoka hatua makundi uanze kuingia katika hatua ya mtoano, na kama unavyofahamu kutokana na michuano hii kunaanza na 16 bora, kuna 8 bora, 4 bora na baadaye kumalizia Mbili bora ambazo ndio zinaingia fainali.
Tunavyofahamu kwamba Tanzania tuko katika kundi C, Tanzania yenyewe, majirani zetu wana Jumuiya ya Afrika Mashariki Uganda, wengine ni taifa la Nigeria, Afrika Magharibi hiyo, pamoja na Tunisia. Kwa tathmini ya haraka haraka, ukilitazama katika makaratasi unaona ni kundi limechangamka kwa namna fulani.
Kwa kweli mwalimu amekuwa anajaribu kuona hivyo, na tumekuwa na wale tunaita video analysis, yani watu ambao wanafanya tathmini ya video na michezo mbalimbali ya timu za wenzetu hawa, kwa maana ya Tunisia, Nigeria, lakini pia na timu ya Uganda, kuona jinsi gani ambavyo wanazisoma, wanaangalia jinsi wanavyocheza, wanaangalia ya pengine. Unajua katika siku hizi wataalamu wa chambuzi mmekuwa mko wengi na wanaelewa hilo, kwa timu pengine inaposhambulia inaanzia mashambulizi yake wapi, inaanzia mashambulizi vipi, lakini ikiamua kulinda inalinda vipi, timu inapokuwa na mpira inakuwaje, timu ikiwa haina mpira inakuwaje. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya mambo ambayo mwalimu amekuwa akiyafanyia kazi, mbali ya kwa sababu kikubwa yeye anachosisitiza ni timu zaidi na sio kuangalia mchezaji mmoja mmoja.
Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Cairo.
Kwa baadhi ya wasukuma ndinga wa zamani wa Taifa Stars, wao wametoa rai kwa Watanzania wenzao kuunga mkono na kuendelea kuwa kitu kimoja na kuiombea mema hasa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kupitia mashujaa wa nchi hii. Wameongeza kuwa huu ni wakati wa wadau kujitokeza kwa wingi kuchagiza motisha hususan zile za kifedha ili kuongeza ari na morali kikosini.
Hii kundi kwa tumewekewa, mimi kwangu timu labda naweza kuwa nazihofia sana ni Mtunisia na huyu Mnigeria, kwa sababu hao wenzetu kidogo wana umati mkubwa wanacheza ile daraja, ile klasi ya juu, lakini mpira chochote kinaweza kutokea. Kwa hivyo kwanza kimoja kilichofanyika labda cha heshima kubwa sana katika nchi yetu kwamba kwa serikali kuichukua timu yetu kuenda kuitengenezea kempu kama pale Misri na kuweza kupata trials zile labda sengine kama 3 au 4 hivi. Ile nzuri mwalimu naye itampa picha kwamba ajue aanzeje mashindano. Lakini kitu cha kwanza katika hayo mashindano, ugumu wetu sisi cha kwanza, karate yetu ya kwanza tutakayochanga, na nadhani tunafungua dimba na Nigeria, basi hiyo kwamba tufanye kwa kila njia tushinde. Ikikataa kushinda basi tu draw, lakini tusikubali kufungwa.
Kwanza kabisa nafasi mimi naweza nikasema tunayo, na bahati nzuri ukija kaangalia mwalimu amechagua kikosi ambacho ni mchanganyiko, kina wachezaji wazoefu na kina wachezaji vijana. Na hili kundi ukija kaangalia tuna timu kama Nigeria, tuna timu kama Tunisia na Uganda. Kwa maana hiyo mimi bado na matumaini makubwa sana na vijana wetu wa timu ya taifa, kwa kuwa ukija kaangalia tuna wachezaji kama kina Samatta, kina Msuva, kina Fei Toto, alafu tuna wachezaji vijana kama kina Morris, kina Nangu. Kwa maana hiyo kuna mchanganyiko wa vijana na wachezaji wazoefu, bado tuna nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri. Maanake kwa safari hii nadhani hatuendi tena kujifunza, tunaenda kushindana.
Nayo michuano ya 35 ya Kombe la Mataifa Afrika yani AFCON 2025 rasmi itaanza kutimua vumbi Disemba 21 mwaka huu nchini Morocco, ambapo bendera ya Tanzania ni miongoni mwa zitakazopepea nchini humo, ambapo kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars kitashiriki kwa mara ya 5 fainali hizo. Kwa sasa serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa lipo kwenye mchakato wa kusimamia wadau na mashabiki wenye nia ya kuelekea Morocco kuishangilia Stars.
Na TFF wamefanya sehemu yao kubwa kwa kuiwezesha timu kuhakikisha inaenda kambi, inaenda kwenye mashindano, inawawezesha. Sasa tumebakiza jukumu moja la mashabiki na wadau mbalimbali kwenda kushiriki katika mashindano. Na tumezindua ule mpango kwa ajili ya kuwarahisishia watu. Halazimishwi mtu, mtu anaweza kaamua kukata tiketi yake mwenyewe kwa namna anazojua, lakini ukitaka uratibu wa moja kwa moja utafutiwe tiketi ya kuingia uwanjani, ya ndege, malazi, chakula na movement za kule, tuliona tutafute mdau ambaye tunamwamini, ambaye tunaweza tukampa hilo jukumu, na tayari ameshaanza kulitekeleza, ametengeneza packages. Kwa hiyo ni wewe tu kuona namna gani unaweza ukajiingiza ukawa sehemu ya hiyo. Ukaenda kwa ajili ya kushangilia timu namba moja, lakini pia ukaenda kujifunza mambo makubwa yaliyoko kule, fursa za kiuchumi, fursa za kijamii zilizoko Morocco au zitakazokuja kutokea hapa kwetu sisi wakati wa mashindano yetu ya 27, kwa sababu sisi tunategemewa kuwa wenyeji wa AFCON ya 27.
Wakati hayo akiendelea, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya amesema kwa sasa wapo kwenye mchakato wa kuandaa utaratibu mzuri kwa ajili ya kupeleka mashabiki nchini Morocco kwa ajili ya kuishangilia Taifa Stars kama sehemu ya kuunga mkono serikali ya Tanzania.
Kipindi ambacho naamini mwaka huu tunaenda kufanya vizuri kutokana na maandalizi ambayo serikali imefanya, TFF imefanya, na unavyojua tuna bench mpya ya ufundi chini ya Gamondi. Ni kuna baadhi ya mechi amecheza na tumeona mabadiliko aliyoyafanya, na wachezaji wetu wana morali hali ya juu kwa kushiriki ya mashindano. Tupo katika kundi ngumu katika ya mashindano, lakini naamini kwenye mpira hamna kinachoshindikana. Ni walimu, wachezaji kwa pamoja na sisi kama wadau wa mpira wa Tanzania ni kuombea tu timu yetu iweze kufanya vizuri na kutangaza nchi yetu ya Tanzania katika ya mashindano ya AFCON ambayo yanaenda kuanza tarehe 21 Desemba.
Kipindi hiki pia kimezungumza na mwenyekiti wa Taifa Stars Supporter Karigo Godson Karigo kufahamu safari hii wanaiunga vipi mkono Taifa Stars itakapokuwa ikicheza mechi zake kwenye miji ya Fez na Rabat kule Morocco.
Tumekuwa tukisafiri mara kwa mara. Qualifications za 2019 ninazosema pale Nambole, tulikwenda kwa basi. Tulikuwa kuungaunga, lakini tulikuwa tunapata misaada. Tulifika kwa mfano, tulifika mpakani Mtukula, mkuu wa wilaya ya Misenyi wakati ule, sikumbuki jina yule bwana, alikuja pale alitunulia chakula. Lakini all along tukipita njiani, nakumbuka tulilala Kahama, Mheshimiwa Kishimba alitusaidia sehemu ya kulala, hoteli nzuri kabisa kabisa ya hadhi, wa vijana wote walilala, kila mtu chumba chake, chakula na kila kitu. Lakini wakati tukipita Dodoma, tulipita Dodoma alfajiri asubuhi, Mheshimiwa Mavunde alituandalia breakfast ya maana kabisa kabisa pale katika mgahawa mmoja pale Dodoma, sikumbuki jina, tukala vizuri tukaenda. Sasa tulikuwa tunapata support kama hizo. Na tulipofika siku ile, na tulipofika Kampala, tukashangilia ile mechi. Mechi ilipokwisha kwa sare, captain Mbwana Ali Samatta akaja akanifuata. Sema mzee, mmetupa nguvu ya ajabu. Yaani nataka kuimagine kwamba bila nyinyi labda tusingepata hata hii alama moja. Na ukumbuke ile qualification tulivuka na alama hiyo hiyo moja, ndio iliyotuvusha. Moja tulishindana alama moja tukavuka. Basi akatupatia dola nakumbuka 500. Sema bwana, mimi sikuja na hela lakini angalau hii ikusaidieni. Kwa hiyo ikatusaidia sana wakati wa kurudi, na vijana wale kidogo tukawatoa na wao wakifika nyumbani wafike angalau na chochote. Kwa hiyo tulikuwa tunapata support hizo. Nitoe wito sasa kwa wadau, mashirika, masupporters wote wa nini. Hii kitu inataka msaada. Namba moja kuanzia serikalini, kama Mama Samia Suluhu Hassan ambavyo anasaidia mpira sasa hivi, akitoa goli la mama, akichagiza hapa na pale. Akumbuke na sisi mashabiki tupo well organized, registered kabisa. Na tumefanya ya kufanya tumefanya, tunazo vielelezo vingi. Wakati mama alitoa ndege katika trip mbalimbali tulikwenda.
Huu ni Mshikemshike, endelea kuwa nasi.
Haya ni maajabu.
Kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Mshikemshike hii leo, baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu za soka za Simba, Yanga na Azam FC pamoja na nyinginezo wameungana kwa pamoja kuhakikisha wanakuwa mstari wa mbele kuhakikisha Watanzania wengine wanaiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakati wote wa michuano ya AFCON 2025. Umoja huu unatajwa kuendelevu popote pale timu itakapokuwa inacheza, wao watakusanyika sehemu moja na kuitazama timu hiyo.
Tumeunga huu umoja wetu wa mashabiki Tanzania nzima, Singida, Mtibwa, Tabora Boys, sio TRA, Nyenyembe kutoka Rufiji, tuungane wote tuwe letu hili moja. Tunapoungana sisi ndio tunawapa nguvu kuanzia uongozi mpaka wachezaji. Tukitengana sisi tunatengua vitu vyote. Kwa hiyo sisi tunataka nguvu iwe ya kubwa zaidi ya hapa tulipokuwepo. Sisi tuko vijana karibia 100 katika ile group letu, lakini tunataka tuwe zaidi ya hata 500 ili tuwe na nguvu zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kucheza pambano letu sisi tarehe 21 hapo Mwembe Yanga. Lakini tunataka tukae pamoja, wanachama wote au mashabiki wote Tanzania tuje kuishangilia timu ya Taifa Star tukiwa pamoja.
Katika AFCON inayochezwa siku Tanzania itayokuwa inacheza tu, tutakutana kwa pamoja wote, tutakutana sehemu moja, tutaplan ni sehemu gani, Kuona mpira kwa pamoja, kushangilia kwa pamoja na interviews mbalimbali kwa ajili ya maoni yetu, ili mradi, kwa sababu umoja wetu ndio unaanza, ili mradi tufike lengo ambalo tunalolihitaji. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote ambao wanataka kuungana na sisi siku ya Taifa Stars ikicheza tu siku ya kwanza ile ya AFCON. Waje, tutatoa utaratibu, tutakutana wapi ili tuweze kwenda pamoja. Nguvu ya mashabiki, Nguvu ya mashabiki,
Nguvu ya taifa! Nguvu ya taifa!
Yaani lengo letu sisi kutengeneza umoja, sababu mashabiki kama mashabiki tunakuwa ni kitu kimoja, ndio maana tukaungana, mashabiki wa Azamu, wa Simba, wa Yanga, tunaomba na mashabiki wengine wa Singida, sijui Mtibwa, wote tukusanyike tuwe kitu kimoja. Tumeunda group, tumeunda kundi letu sisi kwa ajili ya kuisapoti timu ya taifa.
Sisi kama mashabiki wa mpira, wadau wa soka mpira, tunapaswa kuwa pamoja, tunapaswa kuungana kwa kitu kimoja ili kuonyesha dhamira yetu kwamba tunapoelekea kwenye AFCON tuka support Taifa Stars, tukaonyesha umoja wetu na tushinde, tuhakikishe Taifa Stars inafika palipo mbali. Nguvu ya mashabiki,
nguvu ya taifa. 23 tunaenda kuiombea timu yetu ya taifa tarehe 23, washabiki wa Tanzania, kwa sababu sisi ndio tunawakilisha washabiki wa Tanzania nchi nzima. Kwa hiyo tukiwepo hapa sisi ndio washabiki wa nchi nzima. Kuna watu wao wanajifanya wakubwa, wengine wanajifanya wao sio design. Sisi tumeamua kujitoa kwa ajili ya national taifa letu. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Amin. Tunawakabidhi washabiki wote wa Tanzania mikononi mwako. Amin. Tunaikabidhi national team mikononi mwako. Amin. Mechi itakayofuata mechi na Nigeria tukaweze kupata ushindi mkubwa. Amin. Watanzania wakafurahi. Amin.
Baadhi ya mashabiki wa Stars hao. Kikosi cha Taifa Stars kinaitafuta rekodi ya kuvuka hatua ya makundi na hatimaye kutinga kwenye hatua ya mtoano kwa mara ya kwanza tangu ifuzu kushiriki michuano hiyo mwaka 1980. Kwa baadhi ya wadau wa soka wanaona hilo linawezekana msimu huu kutokana na ubora wa kikosi, benchi la ufundi pamoja na maandalizi yaliyofanyika kiujumla.
Kikosi sio kibaya. Kikosi chetu cha Taifa Stars kikosi ni kizuri sana, umeona, lakini kama unavyojua mashindano haya ni makubwa sana, umeona. Sisi tunakwenda kule bwana kutaka tupate matokeo mazuri, umeona bwana, tupate kushinda, umeona, tupate jina letu kwa liko juu, Taifa Stars Tanzania liko juu, umeona bwana, na timu yetu ya Taifa Stars ionekane kwamba ni timu nzuri, umeona. Mimi sina wasiwasi wote na timu
yetu mwaka huu. Yani katika mashindano haya ya AFCON msimu huu imejipanga vizuri sana, na wachezaji waliokuwepo mule ni wachezaji ambao wenye future. Nikisema future kwamba wana mtazamo wa baadaye. Timu imejengwa na watu ambao wana hari ya kuonyesha vipaji, wana hari ya kujua kwamba mpira sasa umekuwa biashara, watu wanataka kuuzwa. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii wanataka kuonyesha uwezo wao. Na mimi nikwambie Mtanzania mwenzangu, mara hii timu yetu itaenda kuonyesha dunia maajabu yake, kwa maana sapoti kutoka kwa raia wa Tanzania, sapoti kutoka kwenye wenye zamani ya mpira, yani shirikisho la mpira, na sapoti pia kutoka kwa serikali.
Tunahitaji sisi point 6 za mechi mbili. Na hizi point 6 kuna uwezekano wa kuzichukua kama wachezaji watajituma, watacheza vile ambavyo sisi tunataka na kocha anavyotaka, kwa sababu sisi tunategemea wachezaji wetu wafanye vizuri. Ukiangalia kwenye ligi yetu wachezaji wetu wanacheza vizuri, wachezaji ambao wamechaguliwa wanafanya vizuri. Ukiangalia kwenye mashindano makubwa ya kimataifa wanafanya vizuri. Why not AFCON? Na wenyewe inabidi nao wajiulize, why not us? Why not AFCON for Tanzania?
Wakati hayo yakiendelea, tugeukie vitasa sasa kuelekea usiku wa Boxing on Boxing Day ambapo bondia Hassan Mwakinyo kutoka Tanzania atakuwa ulingoni akizichapa dhidi ya Stanley Eribo tayari rasmi leo hii baada ya kufahamika ama kujulikana kwa mpinzani wa Hassan Mwakinyo kutoka kule Nigeria hapo asubuhi ya hii leo. Mwenzetu Aidan Mlimila amezungumza na mmoja kati ya waandaaji wa pambano hilo.
Kimsingi hizi ni takwimu ambazo zinamtambulisha bondia Stanley Eribo ambaye anakuja kucheza dhidi ya Hassan Mwakinyo Disemba 26. Jumla ya fights ambazo kacheza ni 19. Katika fights 19 ameshinda fights 18. Ametoka sare pambano moja. Kwa hiyo ana record ya kuto kupoteza pambano lolote tangu alipofanya maamuzi ya kuingia kwenye professional boxing ama ngumi za kulipwa mwaka 2012. So tangu mwaka 2012, ingawa of course kuna muda alikaa nje ya boxing, lakini tangu 2012 wakati anaingia kwenye professional boxing mpaka sasa Stanley Eribo amecheza jumla ya fights 19 akiwa ameshinda mara 18, ametoka sare mara moja, akiwa na knockouts 11 kati ya fights 18 ambazo kashinda, ikiwa na maana ni fights 7 peke yake ndizo ambazo aliwaruhusu majaji wakina Emmanuel Mlundwa waweze kuziamua.
Kwa nini Emmanuel Mlundwa?
Ni jaji mwandamizi, jaji mwandamizi.
Mzee wako.
Sio. Kwa katika fights 18 ambazo kashinda.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa hii leo, na rasmi sasa bondia ama mpinzani wa Hassan Mwakinyo ni kutoka Nigeria, na ana rekodi nzuri, mapambano 19 pasina kupoteza, sio kitoto. Tusalie hapo kuelekea Boxing on Boxing Day Disemba 26 mwaka huu. Baadhi ya mashabiki na wadau wa masumbwi kutoka Dar es Salaam wanatamani kuona pambano lingine la utangulizi litakalowakutanisha watu maarufu kwenye familia ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama NBC Premier League. Wakitoa maoni yao kwenye kipindi hiki, wameenda mbali zaidi na kuyataja baadhi ya mapambano wanayotamani yawepo usiku huo ili kuongeza chachu na burudani, kwa kuwa Tanzania soka na vitasa ni burudani halisi kwa wapenzi wa michezo.
Sana kumuona Ahmed Ally na mwanangu Ally Kamwe wanasichapa, lakini pia siku za nyuma hapa, kwa sababu Dennis Nkane tulikuwa naye kwenye kambi yetu kwenye ile mechi na Kibwana alitokea Nakozi. Kwa hiyo kulikuwa na chokochoko nyingine. Kuna mshikaji wangu mwingine na Simon Msuva, naye naona walikuwa wanatamaniana sana na Shua Boy, nayo itakuwa nzuri sana nikiona, lakini tuanze na hii hapa hii ya Ally Kamwe na Ahmed Ally, itakuwa bonge ya issue yani.
Mimi nitamweka engineer na Mangungu pale. Umeona bwana? Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi nataka nifanye kitu cha tofauti, yani revolution nzito.
Napenda sana kama ingekupo mechi ya Israel Patrick Mwenda na Shomari Kapombe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hao wote walishacheza timu moja, au sasa hivi kuna bado ya kugombania namba ya timu ya taifa. Kwa at least hao wangecheza hao, nadhani Tanzania nzima ingesimama kutokana kwamba huyu kama kaja huku kuja kucheza na yule yupo kule babu anacheza.
Naam, wakati hayo yanaendelea, tuendelee kuangazia tulionayo mezani hii leo. Bondia Hamad Furahisha kutoka Yombo Dovya, Temeke, Dar es Salaam amewaahidi ushindi wa Tanzania wakati wa pambano lake dhidi ya Henok Firi wa kutoka kule Malawi Disemba 26 kwenye Boxing on Boxing Day. Akizungumza mapema hii leo mtaani kwake Yombo Dovya, Dar es Salaam, Hamad Furahisha amesema licha ya mpinzani wake kuwa ni hatari ulingoni na ameshawapiga mabondia wengi wa Kitanzania, safari hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Malawi huyo kuondoka patupu nchini.
Toka mwezi wa 11. Yani hapa tunarasharashia. Watu wengi hawajanijua kama nilivyokuwa mimi, nilivyo timu ya taifa ya ngumi, nilivyokuwa nagaragaza kwa Waarabu huko, yani wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi hapa nipo vizuri na Watanzania wawe na imani na mimi kabisa. Umeona bwana? Yaani wale mashabiki zangu ndio watakaongea sana, mimi nataka nikaongee pale kwenye ringi wenyewe wataelewa. Bwana Mfupa Sokwe au Hamadi Furahisha kwa nini alikuwa anaitwa timu ya taifa? Ndio nataka kioneshe pale. Unajua mimi nilikuwa napata watu ambao nacheza nao siwaelewi elewi. Sasa hapa mimi hapa ndo nimepata changamoto ambayo inaeleweka. Na nataka niwahakikishie na niwazilishie kabisa Tanzania kama Furahisha sio mtu mzuri kwa tasnia ya ngumi hapa Tanzania. Mimi ni mchezaji. Ndio maana watu wanapenda galaza, ndio maana nikaitwa Furahisha. Kwa hiyo mimi mtu wa laza, ndio maana unaona kioo zangu moja, yani kioo yangu moja tu. Lakini watu wenyewe walifurahi, hiyo kioo yenyewe ilikuwa na laza. Kwa hiyo mimi mtu wa laza. Kwa hiyo wategemee kuja kuangalia mchezo mzuri, waje kuangalia mawe na hivi vita hivi mimi nawaambia nikimaliza kuna mtu simtaji. Nikimaliza kuna mtu lakini simtaji. Kuna mtu namuhitaji. Kitu kinachofuata. Mimi ndo nataka mifupa migumu. Unajua? Sinasemaga kwamba vipi mifupa migumu kwetu nyama. Fili ni mfupa mgumu lakini kwetu nyama. Tutamtafuna. Tutamtafuna. Yaani tunajua kwamba miguu ya kuku ndio ilobeba nyama.
Naam, wakati hayo yanaendelea, nizungumza na mchambuzi hapa Philip Nkini kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwake. Philip, wakati tunasubiri haya yatakayotokea usiku wa Boxing on Boxing Day, pengine turudi nyuma kidogo tugusie kuelekea kwenye AFCON, maandalizi yanayofanyika mpaka sasa. Tumeona hali ya hewa kule Misri na kile ambacho kinazungumzwa na mashabiki, lakini kuna neno motisha pia limetajwa sana. Hayo ni baadhi ya yale makubwa ambayo tutayagusia, lakini kwa sekunde chache kabla tujageukia vitasa, nini unakiona? Kuna chochote itaongeza wadau kuongeza motisha yoyote kuelekea AFCON?
Ya, wadau ndio wenye soka lao na wamekuwa wakiunga mkono Stars kwa muda mrefu. Nafikiri ni wakati wao, wanatakiwa pia waonyeshe ile hamasa ambao wanayo, sio wakiwa hapa ndani ya nchi, basi waje organize waende na kule pia kwenda kuisupport timu uwanjani.
Au sio?
Yeah.
Haya bana, tukio kubwa mwezi huu wa 12 ni Boxing on Boxing Day na bondia Hassan Mwakinyo atakuwa mzigoni dhidi ya Stanley Eribo, na hii itakuwa ni miongoni mwa mechi kubwa sana na za maana. Hawa jamaa wote wana urefu wa futi 5, mpishana nchi tu, mwingine nchi 8, mwingine nchi 9. Kwa takwimu hizi unavyoziona, kabla hujaenda mapambano hayo mengine kwenye hiyo main card kwanza, mpinzani wa Mwakinyo unamuona vipi?
Ni mpinzani mzuri. Kwa waliochagua mpinzani unaweza ukawapongeza kwa sababu kuwa na mpinzani ambao hajapoteza kati ya mapambano 19 nafikiri ni kitu kizuri sana. Lakini kingine ambacho unakiona ni kwamba watu wengi wanasubiri kumuona Mwakinyo ambao hawajamuona muda mrefu. Mwakinyo amekaa nje zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja anatamani kumuona akiwa ulingoni kwa sasa. Ni pambano ambalo kila mmoja anaweza akawa analisubiri kwa hamu, pamoja na kwamba mpinzani wake naye pia amekuwa kidogo na matokeo kama yale yale ya Mwakinyo, anaweza akapumzika mwaka mmoja, anaweza akapumzika mwaka mmoja na nusu, lakini kwa sasa ukimuona ana viwango vizuri. Kwa wale waliochagua ili pambano, chagua mpinzani wa Mwakinyo, nafikiri wamewaletea mashabiki kitu kizuri zaidi kuliko mapambano mengine ambayo yamepita hapo nyuma. Na kinachoendelea kuwabeba ukiangalia hata umri wao, sio umri ambao umetofautiana sana. Kuna wakati tunakutana na mapambano hapa miaka 18 kwa miaka 32, lakini kwa
Licha kuwa na umri tofauti, licha kuwa na umri tofauti kwa maana ya tofauti ya miaka 6 kwenye umri, lakini Mwakinyo anaonekana kucheza mapambano mengi zaidi kuliko mpinzani wake.
yeah.
Itakuwa na faida kiasi gani kwake?
Ukimfuatilia mpinzani wake unamuona amekuwa akicheza mapambano mawili nafikiri hadi matatu kwa miaka mitatu. Yaani sio mpinzani ambao anapenda sana kupigana pigana. Kuna wakati mmoja niliwahi kusoma vitabu wanakuambia mabondia, kuna mabondia ambao wanacheza wana njaa sana, lakini kuna mabondia wanacheza hawana njaa. Anaweza akakaa mwaka mmoja wakamuondoa kabisa kwa zile ranking ya kwamba hajacheza, lakini baadaye akija kurudi anarudi kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo haitoshi kumweka kwamba ni bondia mbaya, pamoja na kwamba amecheza mapambano machache, lakini yale machache yote aliyocheza akikaa nje, na maana anajiandaa vizuri, ndio maana anashinda.
Au sio? Haya, hem tuangalie maoni ya wadau mbalimbali kupitia kurasa zetu. Boxing on Boxing Day, bondia Hassan Mwakinyo kuzipiga dhidi ya Stanley Eribo kutoka Nigeria. Je, unaiona KO round ya ngapi? Swali limeuliza hivyo, tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tukianza na Instagram, Azam TV Sports, Jafari Kopo anasema wa Moshi Kilimanjaro, binafsi nampa nafasi kubwa Mwakinyo kushinda, japo hapaswi kujiamini kupitiliza, maana pambano litakuwa gumu kwa sababu hata mpinzani wake bila shaka atakuwa amefanya maandalizi ya kutosha. Lakini Kopasta Kamanga yeye anasema Dennis hapa kutoka Mtwara, kiukweli Mwakinyo ni bondia mzuri sana sana, lakini kwa KO sidhani kama itakuwepo, maana hata mpinzani na yeye kajipanga. Wakati hayo yanaendelea, Dick Magota yeye anasema pambano gumu sana ukizingatia huyu Mnigeria hajawahi kupoteza pambano hata moja. Katika mapambano 19 ana sare moja tu, 18 kashinda, na katika hayo 18 mapambano 11 kashinda kwa KO, 7 kwa kawaida na moja kwa sare. Tena katoa sare akiwa ugenini. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ni bondia mzuri sana na sioni KO. Ni maoni yake hayo. Tumalizie na Facebook sasa. Matete Magesa anasema wa Mwanza, Nansio Ukerewe, binafsi na muamini bondia wa Tanzania Mwakinyo ni bondia mzoefu na mwenye nguvu, atapata KO round ya 5. Najua Boxing Day itakuwa moto na yenye mvuto. Lakini Joseph Nganza yeye anasema kutoka Chunya, Mbeya, Hassan Mwakinyo ni bondia mzuri sana ila hana mapambano ya mara kwa mara, jambo ambalo linaweza kumkwamisha, lakini akipambana kwa bidii anaweza kushinda, lakini sio raundi ya kwanza hadi ya tatu, labda kuanzia raundi ya 7 na kuendelea, na anaweza kushindwa kabisa. Wakati hayo yakiendelea, Boka JR Boka anajitaifa anasema ni ngumu kutabiri KO itakuwa raundi ya ngapi kwa vile KO katika ngumi haipangwi bali huja automatically. Amemaliza hivyo kwa sekunde chache sana.
Yeah.
Nini unakiona?
Unaona Watanzania wengi wana imani na Mwakinyo, lakini bado wanamtahadharisha kwamba asijiamini sana, kwa sababu kwenye ngumi lote linaweza likatokea
Au sio? Haya, tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, lakini hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike. Asante.
sana.
Naam, baada ya kukamilisha nusu saa ya kwanza Mshike Mshike, nikukumbushe hapo baadaye tutakuwa pia kwenye nusu saa ya pili kuendelea kukamilisha yale ambayo tunayo mezani hii leo. Machache kati ya mengi ambayo tutakuja kukujuza ni pamoja na haya. Uhondo wa ligi kuu soka wanawake Tanzania bara kuendelea wiki hii, Simba Queens na JKT Queens zote kukipiga ugenini, na zaidi ya bilioni 1 kutumika msimu huu wa Mapinduzi Cup visiwani Zanzibar. Mshike Mshike.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Karibu tuendelee kuangazia tulionayo mezani hii leo. Kuelekea kuanza kutimua vumbi kwa mashindano ya Kombe la Mapinduzi Disemba 29 mwaka huu, timu ya KVZ na Mlandege zimesema zipo katika hatua nzuri za kujiandaa kushiriki michuano hiyo. Wakizungumza na Azam Sports, msemaji wa KVZ Abdul Jalil Muhammad pamoja na afisa habari wa Mlandege Fatawi Ramadhan Fatawi, maandalizi yao yanachagizwa na ongezeko maradufu katika upande wa zawadi kwa bingwa.
Tunafanya kwa awamu. Unajua bado tunaendelea na michezo yetu ya ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo focus yetu hatutaki kuipoteza moja kwa moja, lakini maandalizi yetu ni makubwa, na hasa ukizingatia kiwango ambacho kimewekwa kwa ajili ya bingwa na two season previous ambazo zimemalizika, tumeishia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kama clubs, malengo yetu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunavuka hatua hiyo na kufika katika hatua ya fainali. Kwa hiyo hiyo ndio aim yetu kubwa, kwa sababu kuna timu kubwa zinashiriki kwenye kombe. Hapo tutaangalia na mtu ambaye tutakutana naye fainali, lakini malengo yetu au maandalizi mpaka sasa hivi ni makubwa sana na amezingatia viwango vyote, kwa sababu soon tu hapa tutatangaza kocha ambaye ana profile kubwa sana kwa ajili ya kutuongoza katika michezo yetu iliyosalia ligi kuu Zanzibar PBZ Premier League, lakini vile vile aim kubwa ya huyo kocha aongeze nguvu katika kombe hili la Mapinduzi.
Tunashukuru kwa nafasi hii ya kwenda kutetea ubingwa wetu, lakini maandalizi yetu tunaweza kusema tunaendelea vizuri kwa sababu tumeanza maandalizi tokea mwanzoni mwa msimu baada ya kumaliza ligi kuu ya Zanzibar, ripoti ya mwalimu ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba msimu huu tunakwenda kwenye mashindano mengi. Sisi ndio timu ambayo inashiriki mashindano 7 kwenye huu msimu. Kwa hiyo miongoni mwa mashindano ambayo tulikuwa tumeyaplani kwenda kushiriki ni Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tumeanza maandalizi tokea mwanzoni mwa msimu kwa kusajili wachezaji wazuri, lakini pia kuwabakisha baadhi ya wachezaji wetu bora ambao tuna imani watatusaidia katika hiyo kampeni ya kutetea ubingwa wetu, na tumeboresha baadhi ya vitu.
Wakati hayo yakiendelea, katibu wa kamati ya Kombe la Mapinduzi Rashid Said Suleiman amesema matayarisho yote yameshakamilika ya mashindano ya msimu huu ambapo zaidi ya shilingi bilioni 1 zinatarajiwa kutumika. Akizungumza na Azam Sports amesema gharama hizo zimeongezeka kutokana na ukubwa wa mashindano pamoja na zawadi zitakazotolewa.
Zitakuwa 10 kama Mheshimiwa Waziri alivyoagiza juzi. Maandalizi karibia yote yameshakamilika. Kick off ya kwanza insha Allah tunaitegemea iwe tarehe 28 ya mwezi huu wa Disemba pale New Amaan Stadium, na ratiba hasa itakuwa wazi, tutaiweka ratiba wazi mara baada ya kuzitangaza hizo timu mbili. Hiyo siku tutakayotangaza timu mbili tulizoziongeza, siku hiyo hiyo tutatoa fixture ya mashindano yote na tutauelezea umma namna gani mashindano yataenda kuchukua nafasi kwa mwaka huu. Naomba tu kurudia kusema kwamba watu wajipange. Ni kweli Mapinduzi Cup 2026 ipo, tutaanza tarehe 28, itakuwa kubwa kuliko ya zilizopita. Kutakuwa mpaka na baadhi ya surprise ambazo watu hawajawahi kuziona. Kuna surprise ya harusi tutafanya pale New Amaan Stadium kati ya mechi zetu hizi, ya kwanza mpaka ya ngapi. Kwenye mechi zetu hizi kuna mechi moja special half time pale tutakuwa na harusi ya Orhan Bey atamuoa Holafira Hatun. Tutafanya pale. PBZ ndo watakaoleta msosi, NMB watalipia mahari, ZIC watatoa, wamewakatia bima usafiri au maharusi wa kufika pale. Just Fit ndo atakayewavalisha au maharusi kispoti spoti. Haijawahi kutokea. Bingwa Marea atapewa milioni 150, makamo bingwa atapewa milioni 100. Lakini hata zile zawadi zingine watakazokabidhiwa washindi ni za kipekee, za kipekee kabisa. Medali zilizozoeleka kuvaliwa sio medali ambayo itavaliwa mwaka huu. Mwaka huu tutavalisha medali special tulizozitengeneza sisi. Yaani hivi sasa hivi zipo kiwandani zinamaliziwa kutengenezwa.
Nao baadhi ya mashabiki wa matajiri wa jiji Azam FC wamefurahia kurejea kwa msimu wa burudani wa Kombe la Mapinduzi mwaka 2025, wakisema kuwa Zanzibar ni nyumbani kwao na kombe la msimu huu ni la kwao pia.
Gawa utamu, tukamlambisha utamu Simba, chuma hizi mbili, hasira zetu tunazihamisha wapi? Mapinduzi Cup Zanzibar. Kwa hiyo tutaendelea kugawa utamu huku Zanzibar. Bahati nzuri umetupeleka nyumbani.
Ibenge anaenda, sisi kama Azam FC tunaenda kuanza kombe la Mapinduzi, tunarudi hapa Tanzania tunachukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, alafu tunaenda kufika robo finali. Kwa nini naongea hivi? Tuna timu nzuri sana ambayo Simba na Yanga wana timu kama ile.
Tuna imani kubwa na timu yetu kwa katika mashindano haya, kwa sababu bado tuna kikosi kipana ambacho kinaweza kuleta ushindani mkubwa tu katika mashindano haya, na pia tuna kocha mzuri ambaye ana uzoefu wa michuano tofauti tofauti barani Afrika. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwa tunaenda kufanya kitu kikubwa.
Na kile tulichokifanya juzi kati kwa Simba zile 2-0, ndio hicho hicho tunaenda kuwanyosha wapinzani wetu wote watakaopita mbele. Yaani hatutomwacha salama yoyote atakayejitokeza mbele ya Azam FC. Nakwambia mtangazaji leo hii hapa.
Haya bana, wakati hayo yanaendelea, kwa baadhi ya mashabiki wa wekundu Msimbazi Simba wameonekana kuwa na matumaini makubwa na maboresho ya kimya kimya yanayoendelea kufanyika kikosini, huku wakitaka watu kusubiri kuiona Simba ya moto ya Mapinduzi Cup.
Tulikuwa tunasubiria kwa hamu sana na amefika wakati mzuri, japokuwa kuna michuano mingine imeingiliana AFCON, lakini mimi kama mshabiki wa Simba, timu yetu imejiandaa vizuri na wachezaji wamepewa break. Nadhani kama tarehe 28 wanaingia kambini kujiandaa.
Kwa sasa hivi timu yetu inaweza inapitia, tuna tetesi hizo na tuna malengo hayo ya kubadilisha kocha au kuwa na kocha ambaye tunaenda naye kama season ndogo. Kwa hiyo ili tutamuona wapi na jinsi gani tutatengeneza kikosi, ama mashindano sasa yatatusaidia na tutatolea macho kweli kweli, sio mchezo.
Mapinduzi Cup ni mwanzo mzuri kwa sababu kuna mtafaruku kidogo ulitokea hapo, kama timu kwa ifanye vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini ili kombe inaweza kuturudisha kwenye njia ndo tukafanya vizuri.
Kwa ushiriki wa Simba kwa mwaka huu sio mbaya sana, na unatutia moyo, utatutia moyo sisi kuangalia na utatufunza wapi tunapokosea, na akiwa yule kocha wetu tunavyotegemea kama uongozi utamleta kocha, basi itakuwa ni kipimo sahihi. Na wanachama na wachezaji wetu na sisi tupata kuwaona, na mimi mwenyewe nitakuwa mmoja wapo huko kwenda kuangalia.
Simba kushiriki kwenye mashindano haya ni kitu cha kawaida kwa sababu ni timu ya mpira na mashindano hayo ni ya mpira na mashindano ni ya kitaifa kwa maana ya kudumisha muungano. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Lakini kuhusu kuchukua ubingwa, sisi sio kipaumbele sana nafikiri kuchukua kombe la Mapinduzi. Of course ni kombe, lakini sio kipaumbele sana. Mimi nafikiri ni kipindi kizuri kwa klabu yetu sisi kwa sababu ligi imesimama na kidogo hapa nyuma tumekuwa hatuko vizuri. Itakuwa ni wakati mwafaka sana kwa ajili ya kujiandaa ama kuweza kumuona mwalimu wetu, kuona wachezaji wetu, yeye mwenyewe kuwaona wachezaji, lakini pia sisi kumuona mwalimu anafanya nini. Kwa hiyo ni kipindi kizuri kwa timu yetu sisi kujiandaa kwa ajili ya michuano inayofuata.
Wakati hayo yanaendelea, usisahau kutoka Tanzania bara, Simba, Yanga, Azam FC pamoja na Singida Black Stars ndizo zilizoalikwa kushiriki michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Kule mkoani Singida, mwandishi wetu Deus Liganga amezungumza na baadhi ya mashabiki wa Singida Black Stars ili kupata hisia zao kuelekea michuano hiyo.
Ubora wa timu yetu ya Singida ulivyo, kwa hiyo unaweza kukabiliana na timu yoyote yoyote ile ambayo iko tayari kucheza na Singida, sisi tunapambana naye na tunahakikisha ushindi unabaki nyumbani na kuleta heshima Singida.
Kwa upande wa Singida Black Stars naiona itafika mbali kwa sababu sasa hivi Singida ni moja kati ya timu kubwa ambazo zinaleta changamoto ya kutosha. Kwa hiyo sioni kama itakuwa kuna ugumu sana kwa Singida kuweza kufika mbali, lakini najua Singida wana wachezaji wazuri.
Ni timu ambayo imejengeka kwa kila sekta kuanzia upande wa makipa mpaka forward line. Kwa hiyo ni timu ambayo tunategemea itatoa ushindani mzuri.
Sisi kama Singida Black Star tumejiandaa vizuri sana mwaka huu kurudisha uzalendo nyumbani. Ni shauku yetu kubwa kuchukua kombe la Mapinduzi. Tumejipanga vizuri na tunajiandaa na safari kufikia mpaka kombe liwe nyumbani.
Aidha, kwa upande wa baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamesema wote watambe, lakini uhalisia utasalia kuwa kwa sasa Yanga ina kikosi bora kinachoendana na kunyakua kila taji lililopo mbele yao kwa kuanzia na Kombe la Mapinduzi.
Nategemea mchezo mzuri Mapinduzi Cup, huwa tunaonyesha opponent, so I'm proud of my team, so tutegemee chochote Mapinduzi Cup, anything might happen. Tunaweza tukabeba kombe, tunaweza tubebe kombe, anything, but what I can say, hatujawahi kuwa na opponent nyepesi. Kwa Kwa hiyo lazima tutawaonyesha, na unfortunately enough Zanzibar tushawahi kucheza mechi kwa hiyo ule umeshakuwa Amani, New Amaan Complex ishakuwa kama nyumbani. Kwa hiyo wewe waingie na mizizi, waingie na nini, but what we can say, tunaenda kushinda, tunaenda kuwaonyesha kwamba Yanga is a big team. Yanga ina wachezaji ambao ni wakubwa hapa Afrika.
Nimefurahi timu yangu ya Yanga kuingia kwenye Mapinduzi Cup, ila pia matumaini ya kufanya vizuri hapo, japokuwa tunajua yale mashindano wanakuwa wachezaji wanaoingia kule sio hao tunawategemea, lakini hawa wachezaji ambao kwanza nafasi yao wachezaji ambao wasiopata nafasi kwenye kucheza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mimi binafsi nasema timu yangu naona kabisa kombe tutalibeba.
Sisi kama Yanga ni timu kubwa na lazima tuende kufanya mambo makubwa. Sisi hatutamwogopa Azam, hatutamwogopa Simba, yote tunapiga. Simba ni kibonde wa Yanga, Azam ni kibonde wa Yanga. Kuelekea kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup, kombe lazima lije Jangwani na sisi Yanga lazima tushinde kila mechi na tupate matokeo mazuri.
Kwanza kwenye mashindano haya kuna wachezaji wengi ambao wa first 11 hawatakuwepo. Haya mashindano mara nyingi wachezaji wake wazuri wazuri wanakwenda kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo wanaobakia wale ndio wanaenda kwenye hiki kikombe. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri na vile vile kupata mazoezi kwa wale ambao walikuwa wanapata kukaa benchi.
Tunaweza kusema kama pre-season fulani hivi, kwa sababu wachezaji wengi wanakuwa hawapo, wapo kwenye mashindano ya Africon kama sikosei. Kwa hiyo ile pale kwa wachezaji ambao hawako fiti watakuwa kama pre-season yao yani.
Huu ni Mshikemshike, twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshikemshike. Bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake msimu huu ambao ni timu ya AS FAR kule Morocco itapambana na timu ya Arsenal ya England kwenye mchezo wa nusu fainali kombe la FIFA kwa mabingwa wanawake utakaochezwa Januari 28 mwaka 2026 huko England. AS FAR imekata tiketi hiyo baada ya kuondosha bingwa wa bara la Asia timu ya Wuhan Chegu Jiangda kwenye mzunguko wa pili kwa jumla ya magoli 2-1 ndani ya dakika 120 baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya bao 1-1 nchini Morocco. Na nusu fainali ya pili itawakutanisha bingwa wa Amerika Kaskazini CONCACAF timu ya Gotham FC, ligi ya mabingwa Amerika Kusini yani CONMEBOL timu ya Corinthians, huku mchezo wa fainali unaotarajiwa kuchezwa Februari mosi mwaka 2026. Hii ni michuano ya kwanza kwa kombe la mabingwa kwa upande wa wanawake inafanyika baada ya FIFA kuamua kuwakutanisha mabingwa mabara yote kwenye mashindano ya aina moja, mashindano moja kama ilivyo kwenye klabu bingwa dunia ama FIFA Club World Cup kwa upande wa wanawake sasa, na kwa mambo yamekuwa. Tumezungumza na baadhi ya wachambuzi hapa nchini ili kupata maoni yao.
FIFA Women's Club World Cup itakuwa ni moja ya kitu kizuri kuwahi kutokea kwa upande wa wanawake, kwa sababu moja ya changamoto kubwa sana katika michuano ya wanawake, naamini ipo katika mataifa mengi kuanzia Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla, hizi club kuwa na michuano ama mechi chache kwa msimu. Yaani kwa mfano Tanzania sisi tuna ligi kuu. Tumepambana, tumeongeza ngao ya jamii. Kwa hiyo ukicheza mechi labda zile 18 za ligi kuu, ukiongeza mechi mbili za kombe hilo la ngao ya jamii, kufikisha mechi 20 kwa msimu, zimeishia hapo. Lakini vipi kuhusiana na labda taifa kama Kenya na mataifa mengine ambayo tumekuwa tukiyatazama kwa karibu kama sehemu ya washindani, lakini pia kama sehemu ya mifano kuanzia Afrika na duniani kwa ujumla? Kwa hiyo kwangu mimi kwanza naiona ikienda kuongeza idadi ya michezo kwa hizo timu, lakini pili, hizi timu zetu kwa maana hivi vilabu vitapata fursa kukutana na mabingwa wengine.
Tukisalia hapo, kikosi cha Simba Queens tayari kipo mjini Babati kikiendelea kujifua kujiandaa na mechi yake dhidi ya Fountain Gate Princess Jumatano hii. Ni mwendelezo wa ligi kuu soka wanawake Tanzania bara, ambapo kwa Simba wanataka kuvuna alama tatu kuendeleza moto wa kile ambacho walianza nacho. Kikosi hicho kimeonekana kuwa na morali kubwa, wakiamini kuwa alama tatu kibindoni pale Tanzanite kwa inawezekana. Wakati hayo yakiendelea, kikosi cha CSA Queens kimeendelea kujinoa katika uwanja wa Mkwakwani huko Mkwawa huko Iringa, tayari kuwakabili upinzani wao JKT Queens Jumatano hii kwenye uwanja wa CCM Samora mkoani humo. Mohamed Nyaulingo anaarifu zaidi.
Zungumza na Mshikemshike Viwanjani.
Kocha wa kikosi cha Ceasiaa Queens ambao wamefanya mazoezi asubuhi ya leo katika uwanja huu wa chuo kishiriki cha elimu Mkwawa hapa mkoani Iringa, amesema hadi sasa maandalizi yamekamilika kwa upande wao, hivyo wanahitaji kwenda kuhakikisha katika mtanange huo wanapata alama tatu, lakini kuhusu hali za wachezaji nao wako fiti kuelekea mchezo huo.
Maandalizi tumefanya vizuri, especially tulipata nafasi ya hii likizo, hii break hapa ya ligi, tumepata nafasi ya kujiandaa vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaamini kwamba tuko tayari kukabiliana na timu pinzani JKT Queens hiyo tarehe 17.
Kwa upande wao wachezaji wa Ceasiaa Queens nao wameeleza matumaini yao na matarajio kuelekea kwenye mchezo huo, lakini wakisema ni mchezo wa kisasi, kwani hawajawahi kupata alama tatu tangu ligi kuu ya wanawake ianze kwa msimu huu.
Tumecheza mechi mbili tumepoteza. Kwa mechi hii inayofuatia JKT tumejipanga tuone itakavyokuwa, lakini tumejipanga.
Na imani mnaweza kupata alama tatu?
Tuna imani hiyo kwa sababu wao ni wanawake kama sisi. Ni soka la kike hili, halitabiriki. Mtu anaweza kubadilika muda wote, saa yoyote.
Ikumbukwe tu ya kwamba timu hizi mbili zinakwenda kukutana, huku timu moja kwa maana JKT Queens yenyewe ikiwa na alama 6, imeshinda michezo yake yote miwili tangu ligi kuu ya wanawake ianze. Lakini kwa upande wa Ceasiaa Queens wenyewe hawajavuna chochote, michezo yote miwili wamepoteza. Walicheza na Geita Queens, lakini vile vile wakacheza na Alliance ambapo hawakuvuna chochote. Je, kuelekea kwenye mchezo huu mambo yatakuwaje? Dakika 90 ndizo zitaamua. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Iringa.
Tukisalia hapo, kocha mkuu wa kikosi cha JKT Queens amesema maandalizi yao yamekamilika kwa 100% kuelekea kwenye mchezo wao wa Jumatano hii dhidi ya Ceasiaa Queens. Mohamed Nyaulingo anaarifu tena kwa mara nyingine kuhusiana na hilo.
Ni walimbwende hawa JKT Queens, timu ambayo imekuwa tishio kwa siku za hivi karibuni, mabingwa mara mbili mfululizo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Wako hapa katika uwanja wa Samora tayari kujiweka fiti kuelekea mchezo wao wa tarehe 17 dhidi ya wenyeji Ceasiaa Queens, lakini JKT Queens wenyewe wakiwa ni wababe zaidi, kwani wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa wana alama 6 kibindoni, lakini kwa wenyeji wanaingia wakiwa hawana chochote.
Wanasema kabisa kwamba uking'atwa na nyoka basi hata unyasi ukiuona unaanza kushtuka. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Ceasiaa hawana matokeo mazuri, maana yake ni kwamba wanakuja katika mchezo wa kesho kutwa kujiuliza tena nyumbani kwao. Kwa hiyo tunategemea kupata upinzani mkubwa sana kutoka kwao. Tunategemea kupata upinzani mkubwa, lakini sisi tunaamini kwamba sisi ni bora.
Tunataka turudi kule ambapo tumetoka, japo kwa msimu huu hatukufanya vizuri, ila tunaamini tukienda mara nyingi zaidi inatuia tukafanya vizuri katika michezo, katika yale mashindano. Kwa maana hiyo, ili uende kule lazima ufanye vizuri katika hii ligi, na ili uende kule lazima uwe bingwa, sio kufanya tu vizuri, lazima uwe bingwa katika hii ligi na ukanda wa CECAFA kwa ujumla. Kwa maana hiyo tunaamini kabisa timu kama timu tutafanya vizuri ili tuweze kurudi kule katika championship.
Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Iringa.
Tukamilisha na hili la kimataifa. Kocha mkuu wa Chelsea Enzo Maresca amethibitisha kuwa atamkosa mshambuliaji wake mahiri Cole Palmer kuelekea kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali ya michuano ya Carabao dhidi ya Cardiff City utakaochezwa kesho Disemba 16 mwaka wa 2025. Maresca mwenye umri wa miaka 45 ambaye pia ni raia wa Italia amesema Palmer ni mchezaji mzuri na anapaswa kulindwa, huku akitarajiwa kukosekana kwenye mchezo hapo kesho ili kupata nafasi ya kupona vizuri baada ya kutoka kwenye majeraha ya nyonga. Chelsea imeshinda mataji matano ya Carabao huku kesho ikitarajiwa kushuka kwenye uwanja wa Cardiff City saa 5 kamili usiku, huku mchezo huo ukitarajiwa kuonyeshwa mbashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV na itakuwa live katika chaneli ya Azam Sports 2 HD. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe japo kwa muhtasari tu machache kati ya mengi ambayo tulikuwa nayo mezani hii leo, ilikuwa ni pamoja na haya. Timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars yaitaka rekodi mpya ya kucheza hatua ya mtoano AFCON 2025 nchini Morocco. Bondia Hassan Mwakinyo rasmi kuzichapa na Nigeria Stanley Eribo kwenye Boxing on Boxing Day. Na uhondo wa ligi kuu soka wanawake Tanzania bara kuendelea wiki hii, Simba Queens dhidi ya Simba Queens na JKT Tanzania zote kukipiga ugenini. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, Jina langu ni Kennedy Moses, uwe na usiku mwema.